Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo bwana. Hatimaye wamefikiwa, wameguswa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mchezaji wake bwana Suleiman Mwalimu. Kunani? Simba amegongwa faini mechi tatu watu wamefungiwa milioni 1 faini. Mambo ni mazito kweli kweli pale Unyamani. Nini hasa ambacho kimewakuta cha kufanya bwana? Ungana nasi sako kwa bako ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa pia yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora hiyo ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani tukupatie kilichopo bora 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 zaidi kwa gharama nafuu, au piga simu nambari 0782 055 044, ni 0782 055 044. Ukinunua misumari na usafiri bure, acha kuteseka, masika inakuja, usisubiri ulale na mabeseni pamoja na masufuria. Niko naye Kadege pamoja naye Katalambula Yusufu, mzee wa mambo. Vipi, mko vizuri kwa ujumla wenu?
Yep.
Tunamshukuru Mungu.
Uzima upo na hamlalamiki?
Hatulalamiki, tuko vizuri.
Okay, ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli hilo.
Mm.
E bwana, nianze kwako chambuzi la soka Katalambula Yusufu.
Mm.
Hatimaye bwana, klabu ya Simba imekutana na mkono wa kamati ile bwana.
Yep.
Klabu ya Simba hatimaye imedondokea mikononi mwa bodi ya ligi.
Mm.
Unanipata uzuri eh?
Yes, yep.
Simba imetozwa faini. Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 baada ya mashabiki na wanachama wake kufanya vurugu kwenye mchezo dhidi ya Dodoma.
Fine. Okay. Yes.
Walimrushia chupa mchezaji wa Dodoma Jiji.
Dodoma.
Unanipata uzuri eh?
Ndio.
Hivyo mkono wa bodi ya ligi na kamati yake umewafikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Mm.
Yes.
Lakini kama haitoshi ndugu yangu bwana, mambo mazito kweli kweli kwa Suleiman Mwalimu, amefungiwa mechi tatu.
Mm.
Mm.
Okay.
Unanipata uzuri Katalambula Yusufu?
Yep.
Lakini si kufungiwa tu mechi tatu, amegongwa pia na faini ya shilingi milioni 1 ya
Mm. Mm.
Jumla milioni 6.
Kitanzania.
Yes.
Okay.
Hiyo ndiyo ghalika ambayo Simba amekutana nayo.
Ndio.
Wanipata uzuri eh?
Mm.
Ndio.
Sasa mtazamaji na msikilizaji, kwa haya na mengine mengi ungana nasi bwana ili uweze kupata kitu kizuri kweli kweli.
Mm.
Na kwa kwanza nianzie kwako Katalambula Yusufu, unafikiri Simba walistahili hiki ambacho wamestahili ama adhabu ni kubwa kweli kweli kwao, wameonewa hasa tukianza na klabu yenyewe kupigwa faini ya shilingi milioni 5, alafu tutamzungumzia pia Suleiman Mwalimu ambaye amefungiwa mechi tatu na faini milioni 1.
Naam. Walau wamebadilika kwa maana adhabu ambazo zimetolewa. Mimi nilizungumza wakati Simba wachezaji wao wanapitia changamoto, kwa maana Alassane Modo Kante pamoja na Suleiman Soa na Soa, yes, baada ya wao kufungiwa mechi 5.
So yes. Yeah.
Haikuwa adhabu sahihi kutokana na kile ambacho amekifanya, kwa sababu ukizungumza mechi 5 hapo inaweza ikawa ni miezi miwili.
Kabisa.
Sasa miezi miwili kwa mchezaji adhabu imekuwa kubwa sana kutokana na kile ambacho amekifanya. Mara nyingi sana adhabu hizi zinakuwaga mechi 3, lakini pia walau muumize kwenye kiasi cha pesa, lakini sio kwenye adhabu ya kumweka nje, kwa sababu hata wao FIFA pia wanao sheria ya kulinda maslahi ya mchezaji aweze kucheza.
Sawa. Okay. Sawa.
Ndio maana mchezaji kama akipitia changamoto ya kimkataba na timu yake husika, mchezaji FIFA wao hawaruhusu mchezaji akae pasipo kucheza. Ndio maana leo hii hata kama dirisha la usajili limefungwa, mchezaji akiwa yupo tu hana mkataba, sheria inaruhusu asajiliwe, kwa sababu kumweka nje muda mrefu mchezaji Unaharibu karia yake.
Yeah.
Ndio maana leo tumeona kwa Jonathan Sowah kile ambacho anakipitia.
Mm.
Yeah.
Safari hii walau wamebadilika, wamepunguza kutoka mechi 5 zimekuwa mechi 3. Kimekuwa ni kitu kizuri sana. Kuhusu kustahili ama kutostahili, wote nadhani mashahidi tuliona kile ambacho alikifanya kwa Andy Bikoko. Ingawaje pia Andy yeye ndo alianza kumwekea mkono, lakini yeye reaction yake imepelekea kufungiwa. Kwa hiyo Selemani Mwalimu hakuonewa yeye kufungiwa mechi 3 na kupigwa faini, ni sahihi kabisa.
Okay.
Na tukirudi kwa tukio ambalo wamelifanya mashabiki wa Simba kwa William Edgar, kwa maana kumtupia chupa pamoja na kufanya
Yes. Chupa
Mm.
vurugu.
na vurugu ambazo amemfanyia.
Yes.
Mm.
Yes.
Pia hii ilitokea hata wao Simba kwenye mchezo wao dhidi ya CS Sfaxien katika michuano ya CAF Confederation Cup msimu uliomalizika. Walipigwa hiyo fine na kufungiwa kutoingiza mashabiki kutokana na kufanya vurugu, na mamlaka ya soka wanapiga vikali sana hiki ambacho kinafanyika, kwa sababu wanasema football ni fair play.
Yeah.
Kwa kile ambacho kimefanyika walistahili kupewa fine. Isivyo bahati ni kwamba bado nchi yetu hatuna mifumo ya kuweza kwa fine wachezaji mashabiki wasiingie uwanjani. Ndio maana umeona timu kama timu anahusika kwenda kulipa pesa, lakini kuna baadhi ya mataifa huko barani Ulaya wanaweza kumonita baadhi ya mashabiki kufungiwa tiketi zao wasiingie uwanjani. Kama hiyo ingekuwa inawezekana, basi tungesikia kwamba baadhi ya mashabiki wamefungiwa kuingia uwanjani, lakini kwa kuwa mifumo yetu haijakaa sawa, ndio maana umeona timu kama timu wao wamepigwa faini. Kwa hiyo timu wanao mamlaka, wanao nafasi ya kuweza kuongea na mashabiki wao, kuwapa elimu kile ambacho wamekifanya si sahihi. Pia Simba tunaona walifanya hivyo kwa mashabiki wao, wakawaambia kwamba wao ndio wachangie kulipa ile faini, na tuliona walichangia wakalipa faini. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako kwamba je, wameonewa kati ya Mwalimu na timu yake ya Simba, kwangu mimi hawajaonewa, ni adhabu ambayo wamestahili na ni kitu ambacho wote tuliona hadharani kilivyofanyika kwa wachezaji hao.
Je, kulikuwa hakuna haja ya kuendeleza faini ile ile ambayo ilianza kwa wengine, ikiwemo faini ya kufungiwa mechi 5 kwa kucheza madhambi yanayohatarisha afya ya mwenzio, kwa sababu adhabu ishaanza kutumika? Kwa nini leo inatengenezwa pia mabadiliko ikiwa ligi inaendelea, ikiwa kuna watu hapo ambao wameathirika na hiyo kazi, ikiwemo Ibrahim Abdullah Bacca kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana ya Young Africans?
Yes. Yep.
Je, hii ni sawa ama kilichoanzishwa kiishe mpaka mwisho ndio mengine yabadilishwe na mengine yaendelee?
Kuna sheria na kanuni kwenye mpira wetu wa miguu.
Sawa.
Kuna baadhi ya vitu vinaruhusiwa kubadilika katikati ya msimu, lakini kuna zile sheria mama ambazo hauwezi kuzibadilisha. Wanaweza
Okay.
Mm.
tu wao labda FIFA, CAF na mashirika husika kulingana na tournament ambayo mnashiriki.
Yeah.
Ndio maana wakati CAF wanabadilisha kwamba ukishindwa kuqualify hatua makundi Champions League wanakushusha kwenda Confederation Cup, lakini hawakutaka kuingiza kwa wakati ule, walisubiria mpaka msimu ulivyomalizika.
Mm.
Msimu uliofuata ndo akaingiza hiyo sheria. Lakini pia msimu ambao umemalizika waliintroduce kombe jipya la CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Waliintroduce katikati ya msimu na likaendelea kutumika kwa sababu ni kitu ambacho akiathiri sheria na kanuni. Lakini tukirudi kwenye hiki ambacho kimefanyika, kuna kuwaga na maboresho. Ndio maana hata jana kama si juzi Ali Shabani Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa Young Africans, aliandika chapisho lake katika mtandao wa Instagram akasema kwamba wachambuzi muwe mnasoma na kupitia sheria huwa zinabadilishwa.
Mm. Mm. Mm.
Mchezaji akipewa kadi 4 ndo anakosa mchezo unaofuata na si kadi 3. Kwa hiyo hizi sheria na kanuni huwa zinabadilika kwa ajili ya kufavorite hawa wachezaji, lakini pia wasiende mbali sana na mlengwa wa FIFA ambaye mwenye mamlaka mazima ya soka. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mchezaji hatakiwi kukaa nje kwa muda mrefu, unaweza ukaathiri kiwango chake na kadhalika. Ukiangalia mchezaji akicheza yeye ndo ambapo anapata ulaji wake. Kwa hiyo wamekuwa nafanya mabadiliko ambayo yanaendana, kwa sababu ukisema kwamba kuna watu ambao tayari waliathirika na nini, hivi ni vitu ambavyo vipo na huwa vinabadilika. Kwa hiyo kwangu mimi havina athari yoyote. Muhimu kwamba amefungiwa na adhabu imekuwa kubwa, basi kwangu haina changamoto yoyote. Kwa hiyo ni sawa tu, mambo yamekuwa yanabadilika. Kwa hiyo leo hii hao ambao wanalalamika, kesho inaweza ikatokea kwa wao ikawa favor kama ilivyokuwa VAR.
Mm.
Leo hii ikikataa goli lako unaumia, lakini kesho ukifungwa ikikataa pia unafurahia.
Eh.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye football.
Ni vitu vya kawaida sana sana kabisa, ni vitu vya kawaida hivyo. Simba kutozwa faini ya shilingi laki milioni 5 bwana hapo. Suleiman Mwalimu milioni 1. Katalambula anakuambia vitu vya kawaida mno kwenye mpira wa miguu. Sawa. Kadege, uko vizuri kwanza?
Niko sawa.
Bwana, umesikia watani wako namna ambavyo wamekutana na hizo bani Takriban milioni 6 hivi ambazo zinatakiwa zilipwe ili mambo yawe salama bin salimini.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Na ukitazama mechi ya Dodoma ndiyo ambayo imetengeneza haya matukio ya Yanga kupata changamoto hiyo.
Eh. Mm.
Unadhani na kufikiri kwako kama mdau wa soka ni adhabu sahihi ama Simba ameonewa?
Hapana, kwa mfano kama mimi mshabiki wa Yanga, kwanza nimefurahi sana. Na nimefurahi sio kutokana hii faini amepigwa Simba tu.
Okay.
Hata kama angepigwa Yanga vile ningefurahi.
Yeah.
Kwa sababu kama utaachia hivi vitu kama hivi, ina maana vitaendelea. Kuna kipindi tulifikia hapa Simba na Yanga wakicheza, watu wanang'oa viti, watu wanafanya fujo, watu wanapigana na machupa, watu vurugu kwenye mageti ya kutokea, watu wanazuia, polisi wanafanya kazi kubwa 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 mpaka usalama unapatikana.
Ndio.
Kwa hiyo kama TFF zitakuwa inapiga faini timu namna hii, ndio tutakuwa tuna adabu au tutakuwa tunajua sheria za mpira zinasemaje. Mpira sio mchezo wa kiuni.
Kabisa.
Mpira ni mchezo na sheria zake.
Kabisa.
Mpira ni mchezo watu wanataka waangalie mchezo, sio mambo ya ovyo ovyo ya kiuniuni.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kama wanapigwa faini, lakini kama alivyosema mtangazaji nani mchambuzi hapa kwamba faini walivyorudisha ile faini ya kukaa mechi 5 wakarudisha kwenye mechi 3, hii sawa sawa kabisa, kwa sababu mchezaji anapokaa bench kwenye mechi 5, 6, 7 anapoteza uwezo wa kiwango chake na anapoteza ubora wa ule mpira tunasema. Na watu wanakuwa na mashabiki wao. Kuna mchezaji, unajua kuna mashabiki wengine wanakwenda uwanjani kumfuatilia mchezaji wake tu. Kwa mfano kama mshabiki labda wa Yanga, naweza nikaenda uwanjani kaenda kumfuatilia labda Pacome tu.
Yeah.
Kama Pacome hayupo mimi la sina. Umeona? Kwa hiyo kama wanafungiwa mechi 3 na faini hizo, hapo mimi naona ndo sawa sawa. Na TFF hizi faini waziangalie kwa makini, mpira utaharibika, uuni kwenye viwanja utakuwa mwingi. Nilisha kuona hata huyu beki wetu sisi Abduli Baka huyu, nilisha kuona siku moja anamvuta mtu anakaa naye chini, anamtishia kama anataka kumpiga ngumi. Sasa vitu kama vile kama utaachia, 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 wengine watakuja kupigana kweli, mwisho mpira unaharibika, tunarudi kwenye mchezo wa ngumi. Kama tumeshindwa mpira, tukacheza ubondia kule. Kwani ngumi lazima tupigane uwanjani? Tukacheza bondia kama mpira umetushinda. Tufuate sheria za mpira zinavyosema, ndipo mpira unanoga, watu hawafuati pale vurugu, watu hawafuata burudani. Mnapotoa burudani kama jana Yanga kumfunga Singida goli 3, watu wamefurahi na wameona ndio kitu cha mpira unatakiwa vile. Sio kuburuzana, kupigana, sio kufanyaje, hiyo inakuwa sio. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa hilo swala la kupigwa faini yao. Sawa sawa kabisa.
Haya, Kadege amefurahia watani wake kupigwa faini na anakuambia ni sawa sawa kabisa. Hiko ndicho ambacho Kadege anazungumza. Kadege, kwa kumalizia kwa sekunde chache, maana muda pia si rafiki, unadhani ni rahisi kiasi gani Simba hii kuchukua ubingwa msimu huu mbali na hizi changamoto ambazo anazipitia?
Kwanza sasa wameshaanza kufungiwa na vurugu zao walizokuwa nazo. Na mradi walikosa kupata ushindi pale Zanzibar. Wao wanategemea watashinda mechi gani? Kwa sababu siku ile Yanga tulikuwa chini ya kiwango, wao wakaja juu wakatushambulia sana. Wakakosa nafasi 4 mpaka 5 mpaka 6. Wao wanategemea watashinda mechi gani? Kwa hiyo sasa hivi kinachobakia hapo sio ubingwa. Ungeniuliza hivi, unategemea Simba watapata nafasi 3 za juu, 4 za juu ili waweze kucheza kila ubingwa?
Okay.
Hilo ndio swala la kuniuliza.
Na ikitokea kushangaza
Bingwa atakuwa Yanga na nafasi ya pili atakuwa Singida, nafasi ya tatu Azam. Yeye agombanie nafasi ya 4 kwa mimi ninavyoangalia kutokana na alivyojipanga.
du.
Na hizo wanavyofungiwa huyo mwalimu ndio stekao hatari sana unajua kwa sasa hivi. Kwa sababu sio na matatizo naye. Mwalimu naye ndio yeye anafungiwa.
Yeah.
Wewe unategemea magoli yatapatikana wapi? Mpaka atafute nafasi ya ubingwa. Kwenye ubingwa ufuteni. Ubingwa ni Yanga, Azam, Singida. Wao hawamo na vurugu zao za kupigana pigana na watu, kugombana na watu, wameshapotea. Na ndio wanaondoka hivyo wao. Kwa hiyo kwenye ubingwa bwana futa kabisa, wala usiwafikirie. Sawa bwana?
Sawa. Bwana sawa, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Bado unaendelea kutupata vizuri kweli kweli. Tuendelee pia kututumia jumbe yako, nitapita nayo hapo. Dakika za mwisho mwisho hizi hapa, dakika za majeruhi, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Lakini muda huo mchache ushindi sisi wa michezo, kupeana zile taarifa bora za michezo na burudani. Nilikuwa naye hapa Katalambula Yusufu pamoja naye Kadege, na sisi tuseme tu kwamba hatuna la ziada, moja kwa moja tukurejeshe kwake studio Diego mashuhuri kwa ajili ya kutupatia 45 chambuzi nzuri kweli kweli ya kipindi cha kwanza ambazo tumezipiga hapa.
Vipindi vinaendelea kila siku, tunakuwa na vipindi vingi vingi. Tunaweza tukapiga 45 45 hata 10 hivi. Mambo yanaendelea kwa hivyo, damu bado inachemka.
Eh.
Bana, mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco Mtalambula Yusuf, pamoja naye mzee Kadege.
Mm. Mm.
Tunasema tukutane tena muda na wakati mwingine.
Eh.
Kwa heri.